Yes, amjambo wandugu wapendwa, na wasalimu kabisa, magharibi njema kwa kila mtu wote ambaye anakuwa hapa karibu na ambaye anakuwa mbali, ambaye anakuwa huko na huko. Mimi ni wenu Kolomboka, kama vile mnavyojua, nimekuwa mbele yenu na hapa kabisa siko mimi mwenyewe, niko pamoja na dada ambaye ameishi hapa hapa katika mji wetu wa Goma, na tunashukuru sana kwa kuwa leo kabisa iko pamoja na shi na zaidi siku zote, nawaza ni karibu, haitakuwa ya kwanza, haitakuwa na ya mwisho. Tutakuwa tumetembea kabisa mahali pote na tutakuwa tumetafuta yeye mmoja wetu hapa kabisa katika mjini Goma, Goma, Goma Malebo, na tunataka tumukaribishe, lakini mbele ya kumkaribisha tusalimie kwanza watu ya Bulaya, eh? Bandugu yetu bote wenye biko kule Amerika, Asia, Oceania na mahali pote, tunasema jambo kwenu kabisa, na hapa tunawaambia tu kama Kolomboka iko pamoja nanyi sans probleme, bila hata shida moja kabisa, tuko pamoja nanyi eh. Na kwa leo tutaenda kuongelea kuhusu mji wa Goma, lakini mbele ya kuongea mji wa Goma inabidi kwanza tuangalie nani mwenye tuko naye eh? Acha tumsalimie naye ajitambulishe kwetu. Jambo dada.
Jambo sana.
Habari dadangu?
Nzuri.
Naona unasema na kafiere ka bien sana eh? Na kaboga kiko ndani eh? Kwa majina wanakuita nani? Unaitwa jina gani?
Kwa majina ninaitwa Grace Bisimwa.
Grace Bisimwa. Grace Bisimwa, leo unafika mu studio ya Holly Official number one kabisa. Hapa ni mzuri sana. Unaona studio yetu iko namna gani?
Kabisa, iko vizuri sana.
Iko vizuri sana.
Ndio.
Grace, busubuhi tukalamuka panique moya ya nguvu sana, baréfugiés mu Mugunga ba mu camp ya Mugunga nafasi ingine bakanza funga vitu vyabo, na sisi hapa na shie tukaanza vya mtumu vikaanza tokea mkinywa.
Boga mingi sana kabisa.
Na ulikuwa na boga?
Busubuhi ilikuwa hatari kabisa.
Eh, busubuhi ilikuwa ni yenye hatari kabisa.
Ndio.
Maana sasa tu wewe ulisikia ukasikia na wewe pale na kuya nani, uliwaza nini?
Ya mingi sana kabisa, iliwaza tu kuanza kimbia tu kabisa.
Uliwaza tu kwanza kimbia.
Ndio.
Antuka kabisa. Mumemsikia dada Grace Bisimwa, yeye ni dada Grace Bisimwa, ni mkaaji wa hapa Goma, lakini ni mzaliwa Bukavu. Batu ya Bukavu tunawasalimia, batu ya Bagira, Quartier Latin, Mungu, Croissance, Kadutu kule ngambo ya Kubasho, eh? Tunawasalimia kusoko ya Kadutu, bamama yote ya Sambaza musoko ya Kadutu tunawasalimia. Mtuandikie ku commentaire kama unapenda Grace, mtuambie kama munampenda kabisa, mtuambie wane Kolomboka tunapenda mama Grace kabisa, ni mzuri sana. En plus tunabambia mponde subscribe kwa wingi sana, tuko na besoin ya subscribe yenu tena sana kabisa. Mama Grace,
Asante.
wanasema semi no Sake ilishakamatiwa. Eske ni kweli wala? Tuambie na wewe comme ça ba auditeur yetu basikie maraba kama biko aeske Sake biliendeka. Aha.
Bo, Sake kabisa kwa sai kabisa iko mikono ya basoda yetu kabisa. Balikuwa washa ingia mu mwele usubuhi na ndio panique tulikuwa nayo, lakini basoda yetu kabisa bazalendo walipigana kwa sai Sake iko mkono ya basoda yetu, na ndio yenye ilituma tunatulia kabisa, tension ikashuka, tukaanza tena maactivités, tukaanza tumika maboutiques, mamagasin ziko wazi kabisa, mais banaendelea kabisa kupambana na tunasikia kabisa kangufu kanakuwa.
Kangufu kanakuwa, wanaendelea kabisa kupambana. Unajua batu iko na mabongo ya mingi, bami sema petite barrière, grande barrière ishafunga, bengine nasema masoko batoto balikimbia msoko, bengine wanasema masomo batoto bakwenda masomo, mais bakifika pa Goma banaweza vikosa.
Ile ni kweli kabisa.
Eske na ule petite banifunga?
Hapana, petite.
Kabisa watu walitumika ile busubuhi tu njo mouvement kabisa, shi wote tulikuwa paniqué, mais sa basoda kabisa walipigana mpaka sai kabisa bangali napigana, mais kabisa amani iko kidogo. Tunashukuru Mungu na tunaendelea kuomba Mungu atie basoda yetu nguvu kabisa, bapambane hii vita na Mungu akuwe pamoja nao.
Asante bandugu, atie Mungu atie basoda yetu nguvu na bapambane na Goma ne pas tomber. Asante, acha niwaambie biliendeka namna gani. Asubuhi très tôt le matin 4h30 ba réfugiés balikuwa natoka Minova biko banakia banaingia Musake. Sasa pale Kaina ni Kaina Kaira, ni Kaira. Bazalendo balikuwa pale bakababloquer, bakabashimamisha, bakabambia muko banani, bakasema no, tuko ba civil, tuko ba réfugiés, tunatokea Minova. Bazalendo bakabambia sasa, mtie kwanza vitu vyenu chini, kila mtu na vyake ashimame pale, tumucheke. Hapa ndio ilikuwa mambo. Mzalendo akafanya nini? Akafungula mashakoshi, mamatela, manini, anakutana papa na bango maarmes ziko ndani. Saba jamaa baliwa kama bana bavumbula déjà maarmes banazikamata masasi, ndio vile masasi ilianza Musake, ndio bakaanza pigana, bakomi kobundana, balipigana moya ya grave sana mpaka panique ikakuwa Musake yote, aseme no, M23 inakamata Sake. Mais M23 ilikuwa yakamata Sake, mais balikuwa wamesha kujiinfiltrer ndani. Kumbe kuku na benye balikuwa balisha pita zamani, bashaingia mu centre ya Sake. Lakini gloire à Dieu, batoto yetu bawazawaza bawazashu balipita na kuya mara moya pour l'intervention. Et c'est pourquoi mina bambiaka kama mina tiaka fierté yangu yote kuwazalendo. Njo balipigana, wakati balipigana mpaka sai tuko tunawaambia hapa sai M23 ikaanza piga malarge mpaka Mugunga, njo ba réfugiés be balikuwa Mugunga, bale ba réfugiés balikuwa mu camp ya Mugunga, bakaanza funga vitu vyabo na njo kuanza mbambana bango, banaanza kimbilia mu ville ya Goma. Goma na shie tukakuwa na shie panique juu ba réfugiés banaanza tena kuya huku ku ma cité, tukakuwa paniqué. Ba réfugiés banaanza tuambia no, ndio vile M23 inakuya inafika ina mpaka saa hii balikuwa banatuambia, lakini nyuma basoda yetu bakashuka, bazalendo bakashuka, ba nani ba SADC ikashuka kule, MONUSCO ikashuka kule. Vraiment tunaona ni mzuri, na hii inatupatia moyo ya kwamba peut-être, nasema peut-être Goma haitaanguka. Juu hapa hakuna mtu mwenye akukuwa na boga, si vile mama?
Ndio.
Ah, mi nataka uambie batu, eh? Bese uba explique, uambie batu bane biliendeka namna gani kungambo yako wewe uliviona aye, na mpaka saa iso uliona basoda ya MONUSCO, unaona basoda ya SADC, unaona basoda ya FARDC, unaona basoda ya bazalendo bote banavalia kabisa magunia wanaenda kulinda taki. Uliviona aye?
Tulikuwa na boga sana kabisa. Mais kwa sasa hivi kabisa tuko kumaombi, Mungu atasaidia, tuko vraiment na matumaini kabisa.
Ndio.
Tulikuwa na boga kabisa na mpaka sasa hii boga ingaliki, mais avec Mungu tutaweza.
Avec Mungu tutaweza tu. Kuko mtu mwenye ananiuliza anasema uko marié wala uko na bwana?
Ndio, niko mariée, niko na watoto wanne.
Baine. En tout cas, unaona kama Mama Grace vraiment ni kitu ya mzuri sana. Msijase Mama Grace ni fille, mwanzo niambia Kolomboka tupatie numéro yake. Ah ah, ni bibi ya batu. Mais tuko naye hapa mu studio kabisa, kwa kosha nipigia signal hapa sema no,
Studio.
Tuambile, tuulizie kama ni bibi wa watu ama ni mama wa bunyumba. Ni mama wa bunyumba. Tena nashukuru sana kuona anatupatia hii wakati ambao tuko tunaongea, maana shi wote tunachangia huzuni, tunachangia na magumu. Ba mama, eske M23 ikiingia hapa mtafanya nini?
Kwa tuko naomba Mungu isiingie vraiment, ile isipenzi hata ikuwa hata mfano vraiment malgré Mungu atuwezeshe.
2012 M23 ilikuwa tena hapa, bamingi balipigiwa, babwana yenu bamingi balipotea, eh? Et aussi tuko tuna kuko information mwa nisikia kama Minova balikamata ba jeune bakabatia mu kisoda kwa kingufu. Wewe ulisikia?
Ndio, na mimi nishasikia vile.
Mhm.
Niko na kakangu kabisa mwenye alikuwa victime mwa ile, c'est-à-dire M23 ikishatwala mwingine, kishakuta bajene na baforce kuingia mugroupe yapo, ile njo kitu ya bajene biko naogopa hapa Goma kabisa. Bajene bamingi biko na jilamenter juu ya ile, biko na batia mukisoda kwa kingufu.
Kwa kingufu. Donc banakutana ba jeune biko tu pale, surtout ba motard, eh? Na ba jeune aba ba taximen banani, donc bakikuya tu wanapita banabatia deja mukisoda. Sasa mtu anaweza enda mukisoda na ye roho yake haipendi.
Souvent mwenye anakatala wakishamutila pale banamwambia tutakuua, ile risque ya kuogopa ni vitu vya nguvu tu. Mungu atusaidie vita kabisa iishe tu.
Sasa wewe sa vile weye unaweza penda bakongomani bafanye nini juu babare ile vita isifike?
Bon, selon mimi nasipenda batu bakutushi wote tukuwe unis kabisa, na kila mtu mwenye iko na souci ya nchi vraiment ni kujitolea tu kwenda pigania na kutetea nchi yetu kabisa. Tuko na lazima en tout cas vitu vikifika huku kabisa ni kuingia tu vraiment
Na uko tayari na uko tayari ni kuingia tu, hautaingia mu sein ya M23, mais unaingia mu sein ya FARDC, ya bazalendo.
ya bazalendo. Ndio.
Asante, unapenda bazalendo sana,
En tout cas ni batu wanatumika kabisa.
banatumika na
En tout cas banajitolea kwa ajili ya nchi yetu. En tout cas ni kitu ya kubashukuru zaidi na Mungu awatie nguvu.
unaona kabisa banajikaza kabisa kupigania nchi.
Banajikaza kabisa, wanapigana kabisa. En tout cas.
Message gani unaweza patia bazalendo kwa saa hii?
Bon, kwa saa hii kabisa mwa hii wasiwasi tuko ndani na kazi iko natumika, message napashwa wapatia ni Mungu awatie nguvu na wafunike na damu yake mwa hii vita, wafanye washindi kabisa, amani ikie mwa hii nchi yetu ya Kongo.
Amani ikuye mwa hii nchi yetu ya Kongo. Najua muko munatusikia kama tuko deja ku studio na hapa kabisa ni Bozenga. Utaponda subscribe yako kusudi utupatie sauti yako na weye tukusikie, tujue kabisa kama unapenda emission yetu ya leo. Emission yetu inasema nini? Tusidanganyane, Goma ingali mu mikono yetu. Njo thème yetu ya leo, tusidanganyane, Goma iko mu mikono yetu. Na dada Grace iko hapa naye iko anatusikia. Kuko watu mingi banasema kama abo ni baréfugiés na bana biko na besoin ya kurudia kwabo, aseme ni baréfugiés biko Uganda na wengine biko mu Rwanda. Wewe unasema ni est-ce que réellement bale ni baréfugiés? Asema napenda barudie kwabo. Kuko mtu malikataza réfugié kurudia kwake?
Hapana, hakuna kabisa.
Wewe sa vile wewe unabisikia namna gani? Eske barudie mu sens gani? Unaweza wapangia barudie aye?
En tout cas kwa ile point ya baréfugiés, si unaweza sema oh, kila mtu anakuwa na choix yake.
Akitaka bakie réfugié wala arudie.
Oui.
Juu mimi naona mpaka sai hakuna mpaka banafunga hapa, boda zote ziko wazi.
Mipaka haziyafunga, ndio.
Donc kama mtu ni réfugié congolais neko na besoin ya kurudia kwake, c'est bon arudie. Maisha kila kitu yote inakuwaka. Kama mtu ni réfugié na anasema no, mimi nataka nirudie, asere ko pale si vile analomba anasema no, mimi nataka nirudie kwetu. Mais kurudia kwa masasi ama kurudia kwa mauaji haiko kitu ya mzuri.
Iko kitu ya mzuri.
Na aba bandu ba M23 RDF aba ambao kabisa ni wagaidi wa nchi yetu ya Kongo, Mimi mara mingi siwaiti ba terroriste, mimi nawaitaka ba agresseur. Juu ya nini? Ni watu wenye wanaingilia nchi yetu, banaingilia, hatujue banatokea wapi, banaingilia nchi yetu. Alors wakati banaingilia nchi yetu na bananza uwa bamama, bakaka, badada, déjà saa hii bajeunes biko mu danger. Jeunes yote en sigle kuko badada, bakaka, bote biko mu danger mpaka saa hii. Na we pale déjà ndio panique ulikuwa nayo.
Ya mingi kabisa.
Ujiulize banaweza kubakia bale watoto wala nawe peke banakubaka. Unaona ni mavitu moyenye haiko vitu ya mzuri sana. Alors kusudi tusitie mo batu kujiuliza vitu mingi sana, nataka tuambie watu gisi gani hali ya sai iko Mgoma. Unaona hali ya sai, wewe utabaambia hali ya sai gisi iko Mgoma.
Bo, kwa sai kabisa bo, ile wasiwasi iko kwa juu, basoda yetu bangaliki kabisa na pambana na adui kale kaboga kako me kwa sai kwanza amani iko, panique ilishaisha kwanza, tunaendelea tu kabisa kuomba Mungu, ile tu ndio kitu naweza sema kwa sai.
Panique imeisha, batu bamerudisha roho mtumbu na shi tunarudisha akili mkichwa, na tukiwaambia ya kwamba busubuhi bilikuwa nguvu tangia 7h mpaka 10h bilikuwa kabisa, batu walikuwa wameisha changanikiwa. En plus tunataka gouvernement ikuwe na kitu kenye inaweza ambia batu juu bamingi balipoteza mafikara yabo kabisa hapa ku mujini Goma. Alors siyue dada, unaweza ambia gouvernement ifanye nini?
Kutia tu vraiment effort.
Batie effort,
Ile tu ndio naweza sema.
batie effort mukupigana. Aha, inaweza kuwa mzuri sana. Merci beaucoup dada Grace kabisa, tunasema asante kuja kutuona hapa. Najua kama haitakuwa siku ya mwisho. Dada Grace, nilitaka tu nikuulize kidogo, unapendaka nini mu maisha yako?
Ah, mie nataka amani kabisa, nataka amani mu nchi yetu ya Kongo.
Unapenda njo amani.
Ndiyo.
Mi nataka mu vya kukula, mukuvala, unapendaka vitu gani? Puisque batu wanapenda bayo Grace anapendaka nini?
Ah, vile vitakuya tu, amani kwanza ipatikane kwanza, ile dossier ile kabisa siwezi kuambia hayo leo.
Mie napenda bugali. Mimi napenda bugali mie.
Unapenda bugaya antuka mie ile naiongelea siku ingine kabisa.
Wote kila siku ingine.
Eh, tupate kwanza amani kwanza.
Ah, Grace anaficha. Grace ana maficha. Si vile nyi peke munaona anasema affaire ya yenye anapendaka. Mimi nitaanza anasema ewa mimi napendaka bwanangu kushinda vitu yote. Na mimi napenda badi bugali. Yeye anasema no, jifiche kwanza, ni siri yangu, kesho ndakia niwaambie hayo. Lakini ni mzuri sana. Grace ni dada yetu, na mara nyingi tutakuwa tumemuita ili kwamba apate kutufafanulia mambo jinsi iko, lakini mara nyingi atakuwa anatupatia habari za unyumba na masikilizano kwa watu kwa chaîne yetu ya Official Number One. Yeye atakuwa ametupatia mara mingi masikilizano kwa watu na unyumba, yaani maisha ya unyumba inaendeka namna gani. Ba mama mwanze jitayarisha, tunawaletea mama mwenyewe atakuwa anapatia kabisa moja kwa moja habari za unyumba. Unaweza waonja kidogo.
Kabisa kabisa, tuko hapa kabisa.
Grace, naona bwanako anakupenda sana. Ulifanya nini juu bwanako akupende sana?
Bo, ni soumission tu, ile tu soumission. Ah, ndio base kabisa. Vingine tuta
Soumission njo base ya kila kitu. Sasa kusumire ae, niko na bureau, niko na bureau kabisa, il faut ba auditeur yetu nao biko na bureau, soumission aye, soumission mufaso gani?
ndio, vingine tutavipakula tu.
Mukupiga chakula, tunataka tufasilie soumission.
Haiko sema kupiga chakula wakati ni kufanya kitu yenye anajisikia itamfurahisha.
Anajisikia itamfurahisha. Saa vile akitoka kukazi inafaa nampatia kwanza maya kunywa.
Vile vyote Anakuta nyumba iko bien.
Peut-être, peut-être ni peut-être.
Oui, anakutanisha mipeke niko bien.
Kesho tutakuwa na mazungumzo hapa ku TV kuhusu familia, eh? Yaani kuhusu ufamilia. Mama anapasha jicomporter namna gani, baba anapasha jicomporter namna gani, na batoto banapasha jicomporter namna gani. Hapa ku Josue TV tunataka tuanze kuwaambia kila kitu na tuwapatie shauri ya kila kitu si iko Holly Official. Antuka kila mtu naona Serge kule anatuambia ni Holly Official, ndio ni mzuri sana, si vile bwana? Donc ni kusema kesho jitayarishe, ukina tabu yote maake wamama leo wataniachia rage, si ni vile, na wapapa watatuachia rage, mais tutakuwa napana information après information, tunawapatia na habari za unyumba, maana tuliona kama nayo ni mzuri, watu tujenge unyumba wetu na tukuwe na soumission.
Kabisa.
Sa vile alisema songea papa bugali wakati ambapo anataka kukula, usiende kumpatia bugali na alishachoka, alishasikia usingizi. Kwa mama wanapiga zero si vile watu wakutana mama zero ndio anaanza songa bugali, bwana alishachunga alishachunga, ni vitu ya mbaya sana. Bandugu yangu mnatusikia, mimi ni wako Kolomboka na
Grace Bisimwa.
Grace Bisimwa, mama batoto. Unaongezaka na kale kitu mama batoto. Ponda subscribe yako, tuko wote pamoja.